Professional DJ Dea, balaa lake mmelisikia vizuri kabisa. Check time yako sasa hivi ni time ya dakika 10 za maangamizi. Sala Hip Hop ndo hili hapa, Jela Junior huyu hapa. Sema nao, sema nao, sema nao.
Yeah. Bana, sikiliza nikwambie kitu mshikaji wangu, sisi tumejipata. Sisi tuko zetu hapa wanangu, tunaruka, tunatangaza, tunakula bata. Sisi tuko hapa mshikaji wangu, mitaa yote tumeikamata.
Hello.
Alafu leo na mwanangu kutoka pande za Tabata. Huyu jamaa anaitwa Maintain, anakuja kuangamiza 10 za maangamizi. Hii Jumatatu nyingine tena. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, niko zangu pande hizi na nina flow ile kichizi. Si unajua tumalizi, tukianza kama vile tumesizi. Baba, sema na wanao, sema na wanao, wachanie.
Yeah, yeah, tega sikio kijana nikupe somo, sema tega sikio.
Tega sikio kijana, nikupe somo.
Oa, tega sikio kijana nikupe somo, sema.
Tega sikio nikupe
Tega sikio kijana, nikupe
Oa,
somo.
somo.
sikia. Eh bana, ushikaji mzuri la ushikaji mbaya sana. Mshikaji usimwamini hata kama mnaaminiana. Ushikaji ndio umenifanya mpaka leo mimi najuta. Sangoja niueleze kisa kilichonikuta.
Hey.
Nilikuwa na mshikaji wangu ambaye tunaaminiana sana. Shida zake shida zangu bro, tulipendana na kila ilipotoka sikuwahi kumuacha mpaka mtaa tuliyotoka watu wakatuita mapacha. Kasolo yetu ni moja, yana mke sina mke, na kasolo nyingine yanapenda watoto kike na madem kila kona, kila kona ya mtaa, na kila demu aliyemtongoza akuwahi kumkataa. Tuliishi kwa amani la shetani akwa mbali, na mwisho alifanikiwa kuingia ndani ya safari. Laiti ningejua mbele kuna kuja tari, mapema ningejihame ningechukua tazari. Sasa hiyo siku nipo street nimepoa kijiweni, mwana kaja na pisi pa kuipeleka haoni, kanivuta chemba kisha kanipa misari moze nazime geto mwanangu nkapige mali. Roho kama ikasita, nikasema siwazi, ni mwanangu sana na anafanya naye kazi, nikampa funguo kisha nkabaki kitani. Samasari pita megi kona nirudi nyumbani mpaka home kaingia mpaka ndani, kamkuta binti chini damu zinavuja kichwani.
Ndio.
Kumbe kitambo sana binti mauti ushamfika na kosani lolifanya yule binti ilimshika. Oya, nifanye nini wanangu, nifanye nini?
Hey.
Nifanye nini wanangu, nifanye nini?
Wanangu nifanye nini sasa?
Hey.
Nifanye nini wanangu, nifanye nini?
Nifanye nini?
Okay, okay, okay.
Nifanye nini wanangu? Nifanye nini sasa?
Nifanye nini? Binti umeme umekatika, nalifanya tukio ameshasambaratika, kaniachia majanga japo ni mwanae sana, kubeba kesi ya mauaji kijana kawajibika. Sikuweza kujitetea sababu chumba ni changu na mauaji yamefanyikia ndani ya chumba changu. Kifupi kuna mtu aliamini ukweli wangu, maana fingerprint pia zilionekana za kwangu. Ndugu zangu nao juu ya jeki hali mbaya, hakuna lojitokeza, kesi imefika pabaya, hakukuwa na mashauri tu, ilibidi niende jela.
Do.
Kesi imekuwa ngumu na polisi so masela, fasta nkapigwa pingu nkatupiwa kwenye gari, sina kosa sina tia, nkaenda lala staki shari. Nililia sana chozi alikusamenika, kisha nkaambiwa tulio pelelezi unafanyika. Siku ya kwanza ikakatika, ya pili ikakatika, mara mwezi mwaka pia nao ukakatika.
Do.
Kutoka mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 9 ndo nayapata majibu, pelelezi umekamilika, mtumiwa akapatikana, kesi iende mahakamani, mahakama ijiridhishe ndo nitoke gerezani. Nenda rudi nyingi gerezani, mahakamani, la mwisho nilifanikiwa na nikatoka gerezani. Natoka gerezani, kila kitu kimepotea, future yangu imepotea, miaka 9 imepotea, sielewi nianzie wapi, nimekuwa mfano tayari, ndo mwanzo wa kuandika kisa, wengine mchukue tazari, wengine mchukue tazari, ndo mwanzo wa
Hey, hey. Chio.
Come on.
kuandika kisa, wengine
Wengine mchukue
Chukua tazari
mchukue.
tahadhari.
baba.
Sema sauti ya shujaa.
Sauti ya shujaa.
Sauti ya shujaa.
Oya, sauti ya shujaa.
Wanangu, sauti ya shujaa.
Oya, sauti ya shujaa.
Oya, sauti ya shujaa. Okay,
Sauti ya
Sauti ya shujaa.
okay, yeah.
shujaa.
Hii ni sauti ya shujaa inaongea mbele ya umati. Mwamba kutoka Tanga, Menteni, mwana harakati, mtu smart anekwenda na wakati. Ujo wangu wanaodisma wapa feki vingasi, sina chuki na wanojua zaidi ya mimi. Mimi ni jeshi la mtu mmoja, takama mkija 90 mamluki kwenye pigo za Idi Amin na iko kigani mawapa feki, napiga chini nikipita na chonyayo zaidi ya mwana malundi. Miladi akipiga miayo itakuwa ni uchulu wa bundi. Mitego ninayo na wanasa kwa gundi, mindo kwenye matope natoa vumbi mwezi jua, kwa sababu ni watoto wadogo cheni niwashikisha dabu zarwani, mnakata gogo swa kishua mtani kwangu nashindia mihogo fake life na shiriri hamnitishi nye vichogo msichokijua. Mindo giza kwenye mwanga na wakanda na wapanga meteni kutoka Tanga, mindo yule ambaye natumika kwa tiba za uganga, usibato na mimi kama unajijua ulienda kwa mganga, mimi ni noma kama ukoma, fikiri hapa mtakoma na meona nyama choma, maana mnanukia kinoma, mimi natisha kakolona, jiandani kupata homa, noma yangu aitibiki ni kali kinoma.
Chop.
I'm strong as the jiwe, I'm the top for the rap bro, uliza wambiwe, natema hizi tungo tata, shabiki sema tawile, jina rap kasha mkajipangeni, mwaguliwe niwambie, bongo kuna noniweza, sijubadi sijuwiz na wamenya kama cheza na ukipenda nilete aneniweza la nomba usijelia ukimkuta ndani ya jeneza. Mistari yao mifupi kama kiba mia mia, kwangu ni mirefu kama yanga mia, ndo maana nkipewa biti cheese na kamia, na ni jeshi la mtu mmoja unaweza sema tuko mia. Sikia hii ni rap, mimi na rap kwa nizamu, muziki wenye akili na maarifa yofahamu. Nyewe wengine wafuata mkumbo, mnaimba talabu, shauri mwende mkalime cheni kuimba tarap. My baby wananiita king, madogo wananiita ding, ninavyochana sirengi, mademo wananiona pem, mimi ndo gangster, fighter, tighter, baisa kwenye giza na ng'aa, ina maana mimi ndo writer na wachoma kama mshikaki.
Sio?
Mnojita wakali, moto huu hamuwezi, pia poleni na safari, eti nyie wakali bro, mkali ni mkasi na ukati mpaka uwekwe finga za katikati, hii ni hatari. Na wafundisha nyie makapi, kabla kuja kuchana anzeni kupiga mswaki muwe safi, ndo muanze harakati za kuja kunidise mwezi mtaishia kati, so utani na wapanga kwa foleni moja moja, ndo mpango na wafikisha kileleni, miso mkali ila jina langu liogopeni, menteni mwana harakati, mnaponiona nipisheni Mnaponiona nipisheni, menteni mwana harakati, mnaponiona nipisheni Mnaponiona nipisheni, menteni mwana harakati, mnaponiona nipisheni.
Chao. Mnaponiona nipisheni, maintain mwana harakati, mnaponiona nipisheni wewe. Maintain mwana harakati, mnaponiona nipisheni.
Na mziki ni biashara, tena ni biashara kubwa na inahitaji uwekezaji, sio wa kitoto, ni wa kikubwa. Muziki ndo ajira yenye changamoto kubwa, sio ni mtu katoboa kapitia makubwa. 2015 ligundua na kipaji, so katoka home kwenda kusaka mtaji. 2016 mambo kawa shwari, mangoma nikarekodi, ila haya kwenda mbali. So machizi wa kitaa kasema ni mbesingeli au tarabu ikiwezekana, cause hip hop na feli. Stori za kitaa changamoto kweli kweli, muda mwingine ukisikiliza na kumove kwenye reli. Natamani kuwa na mpenzi, muda mwingine je nitaweza? Kili inaniambia bora uache autoweza, mara kichwani mawazo, moyo pendo kupoteza, kila ngoma nayotoa redioni haijawahi kuchezwa, DJ nyimbo kaikataa, kanipa ushauri nende Tongwe na kwa Tachi ndo maproducer wazuri. Kwa Tachi nikafika, la bado ikawa sifuri, alitaji pesa ndefu na mifuko auko vizuri. Nikaenda vina mezani kachana na katisha, hakuna nilichopata zaidi ya kuondoka na picha. Nawaza BCS bro, moyo masita, majaji wananipa off salama na madam Lita, yani shajiita idi bado kujiita Shabani, la bado mambo magumu, nauliza rudi maskani, akili imechoka napata stress kichwani, kila michongo inabuma, kipi nifanye maishani? Kichwani maswali mengi sipati majibu, nawaza naandike hiti nimshirikishe Nasibu Abduli, labda huenda ndo mambo akajibu, ila tatizo pesa sina, naogopa hata kujaribu. Wazo likaja kichwani, nimcheki Babu Tale, unaweza kunipa sapoti kama ya mtoto wa Tandale. Tatizo kumpata, nafikiria niende kwake, maana dem afungui ko bize na mishe zake, hadi nawaza kwa cha mziki, ila uwezekani, maswali yanarudi, je nikiacha namwachia nani? Kipaji ndo funguo maisha alonipa manani, la milango hajafunguka, maana kufuli ionekane, nipo katikati kichwani maswali 600, akili inaniambia jiunge 666 bro, moyo unagoma ila tamaa inanijia, naomba Mungu aniepushe na tamaa za dunia, na sikuishia hapo, kazidi kuhaso usiku na mchana, kajitoa kimasomaso, nia na mazumuni nifike niendako, japo kuna maadui utaki nifike niendapo, hadi nawaza kwenye uchawa, jibu ni hapana. Baba Levo na Mwijaku anaweza kanipa lana, mwisho nkatukanwa mtandaoni na malofa, maana uchawa ndo lifanya mchizi akajenga gorofa, ila so mimi nimesema, tetesi ndo zimesema, mkisikia kwa jirani msiseme mwana alisema. Bongo noma amcheleweshi kusema kwamba skendo unazosikia kuna mwana alisema, mwisho inakuwa ni hatari, kuindana waziwazi, kukunjana mchana kope kitaani, watu shazi kushikana mashati, kunyimana amani, kupoteza mwelekeo kutoka kwenye lamani. So sipendi moshenzi Moze, sipendi maunafiki, nasimama sheria zangu zote misili ya traffic. Kibonde njoo kugonge, nikuelekeze tifaki, nikutoe kisha nikupeleke mbele za haki. Amini unachoamini, samini cha kuambiwa, kaa chini tathmini, sikubali kuhadisiwa. Fanya ibada ukiamini utafanikiwa, nyosha mikono juu kama umebarikiwa we.
Chao. Kama umebarikiwa, nyosha mikono juu.
Kama umebarikiwa, nyosha mikono juu kama umebarikiwa.
Kama umebarikiwa wewe.
Kama umebarikiwa, nyosha mikono juu kama umebarikiwa wewe.
Nyosha mikono juu kama umebarikiwa wewe. Kama umebarikiwa, nyosha mikono juu juu kama umebarikiwa wewe.
Kama umebarikiwa, nyosha mikono juu. Kama sikia, kama kuhaso, mimi na haso kila siku, najipambania jani dele mchana usiku, ila da wanangu mbele sione kitu.
Chao.
Nilichogundua Mungu ndo kila kitu bro. Kanuni ya kwanza, tuombe Mungu kila siku, Hata kama uko bize tenga muda kila siku, maana bila ya yeye tusingeiona siku. Sema bila ya Mungu leo tusingeiona siku bro. Wabaya watu tena wapo kila siku, tunakula nao sani moja kila siku, tunacheka nao na kushare kila kitu, ila da kumbe ndani yao ni mbwa mwitu. Binadamu change sura siku baada ya siku, na kusahau mazuri ulomfanyia kila siku. Kila siku unajiuliza baya nani kila siku, kumbe unayemwamini ndo adui yako kila siku. Wote mnaopambana pambaneni kila siku, sikate tamaa, we amini tuipo siku taishi vizuri, pia utadrive mpaka jipu, ila chunga sana usifungue sana zipu. Yani sali kila siku, pendeza kila siku, kama una nguvu fanya kazi kila siku, usendekeze ngono bro, utafeli kila siku. Tunajua haujaoa ila usizini kila siku. Tatizo sio kufanya la mnafanya kila siku, na Mungu anakiona mnachofanya kila siku. Sawa zambi zipo ndo zifanye kila siku, mwanangu mkeo gogo ndo namchiti kila siku. Bro, kila siku,
Oya.
kila siku, oa kila siku, hata kama uko busy fanya ibada kila siku.
Ai.
Oa kila siku, oa kila siku.
Oya we. Ai. Kila siku nisikize, nikumalizie. Nisikilize. Kila siku, si ndio? Si ni kila siku? Si ni kila siku?
Ndio.
Anyways, siku nyingine.
Bwana tume.